Maalumu ya afya chini ya mpango wa SHA kwa maafisa wa usalama, hatua ambayo itawanufaisha zaidi ya maafisa wa polisi 1,000, sio 1,000 bali 138,000 wa polisi na magereza. Hatua hiyo imetajwa kuwa mageuzi makubwa katika kuboresha ustawi wa maafisa hao, na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Samira Mohamed ni kwamba maafisa hao sasa watapata huduma katika hospitali zaidi ya 6,000 kote nchini kutoka hospitali 800 tu walizokuwa wakitumia awali.
Katika juhudi za kuboresha sekta ya usalama nchini,
We have gathered here to officially welcome the brave men and women of the National Police Service and the Kenya Prison Service into the Social Health Authority family through the launch of Usalama Cover.
Bima maalum ya afya itakayosimamia jumla ya maafisa 138,000 wa idara ya polisi na wale wa idara ya magereza na mageuzi ilizinduliwa rasmi Alhamisi mchana.
Today we are here for one specific reason: to formally onboard the National Police Service and the Kenya Prison Service onto the Public Officer Medical Scheme Fund. But this moment is bigger than health scheme. It is evidence of a government that is systematically changing how it treats its security officers.
Bima ya afya ya SHA sasa ikichukua usukani rasmi hii leo, huku zaidi ya maafisa 138,000 sasa watakuwa chini ya mwavuli ya SHA wakitarajia kuwa huduma ambazo wamekuwa wakipata imeboreka zaidi.
Packages available in this medical cover are much more enhanced, and by transitioning to the Social Health Authority family, we are entering a workable government-to-government arrangement with enhanced and more practical arrangement underpinned by efficiency, effectiveness, and dignified service.
Emergency that is life-threatening and is an emergency. It's important for all Kenyans to know that you can go to any hospital in Kenya and be treated freely for 24 hours by SHA to make sure that you are stabilized and protected. And our officers are going to be benefit from this immensely, considering the kind of work they are going to do. Beside their enhanced cover, also in cases of emergencies, them and their families are going to be able to benefit from this.
Katika bima ya SHA, familia za maafisa pia zimeangaziwa, wakisema kuwa wanalenga kutatua changamoto za afya kwa maafisa wa usalama.
The new scheme provides a more comprehensive and sustainable medical cover, including last expense benefit for officers and their dependents. Under the SHA framework, officers and their families will benefit from an expanded and comprehensive package covering outpatient and inpatient services, dental and optical care, emergency services, specialized treatment, and annual medical checkups.
Kulingana na waziri wa afya Aden Duale, maafisa hawa sasa wataweza kupokea matibabu katika hospitali 6,000 pasi na hapo awali ambapo wamekuwa wakipokea matibabu katika hospitali 800 tu.
Under the previous arrangement, our National Police Service and Kenya Prison Service officers would access care from only 800 facilities. That number now rises to over 6,000 public, private, and faith-based facilities across the country.
Baada ya kurasa huu mpya kufunguliwa, kibarua sasa ni kwa bima ya afya ya SHA kuhakikisha mfumo huu na bima hii itaendelea kufanya kazi saa 24 kwa siku kuhakikisha afya ya maafisa wa usalama umezingatiwa kila wakati. Samira Mohamed, runinga ya TV47, Nairobi.